Zako unajua Uhuru. Wagojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu wagojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake.
But I know who will not be the president. Allah, Allah, farasi ni mbili peke yake, ukiona ingine ya tatu itakuwa punda.
Na wengine wa matusi mingi na akili kidogo.
Shanzi sana.
Atwoli, Atwoli, how dare you?
Shanzi sana.
Unasema Waluhya ni shenzi. Atwoli, Waluhya sisi sio shenzi.
Shanzi.
I am a doctor of medicine. I don't know what you are yourself.
Musitishwe. Leteni tuende kwa referendum.
Umecheka mpaka vile Ruto ameanguka chini. Kalonzo na mpira. Anampira Kalonzo. Ndakata mpatie Raila mpatie.
The people of Kakamega walikuwa na hamu sana kuchagua gavana wao. You have demonstrated that by voting overwhelmingly for me.
So sisi tumekubali matokeo.
Kila liandikwalo ndilo liwalo na kila chombo na wimbile, na wakashauri kuwa kila mlango na ufunguo wake, naye mwenye shoka hakika hakosi kuni. Mbinu hufuata mwendo, na ukiona vyaelea basi ujue vimeundwa. Na mtazamaji, naning'inia kama popo nundu juu ya ngazi za studioni Kongowea TV, ambapo imetimia saa 1 za jioni, tayari kwa taarifa zetu pevu, maripota wetu akiwa ange tayari kukupasulia mbarika. Naitwa Michael Sifuna. Tunaanza na habari kwamba ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Kakamega kufuatia shida za meno ambazo zimekithiri miongoni mwa raia wengi, hususan wao hao wakazi wa kaunti hiyo, kwani chumba cha meno yaani Kakamega Dental Suite kilichoko katika duka kubwa la biashara la Quickmart kinatoa ukaguzi na ushauri wa meno bila malipo. Akizungumza katika chumba hicho, mkurugenzi Daktari Hakina Lydia ambaye ni kiongozi wa madaktari wengine anasema chaguo la wao kusherehekea mwezi huu na wakazi wa Kakamega kwa siku 11 kuanzia Machi 20 hadi Machi 31, ikiwa ni baada ya kuondoa ada ya mashauriano. Kusudi lao ni kuhakikisha kuwa wakazi wanadumisha usafi wa meno ipasavyo, kama mwanahabari wetu Clarin bin Ahura anavyotuarifu.
Kufuatia shida za meno ambazo zimekithiri miongoni mwa raia wengi hususan wakazi wa kaunti ya Kakamega. Chumba cha meno yaani Kakamega Dental Suite kilichoko katika duka kubwa la biashara la Quickmart kinatoa ukaguzi na ushauri wa meno bila malipo wanaposherehekea siku ya kimataifa ya dunia. Akizungumza katika chumba hicho, mkurugenzi Daktari Hakina Lydia ambaye ni kiongozi wa madaktari wengine amesema chaguo la wao kusherehekea mwezi huu na wakazi wa kaunti ya Kakamega siku 11 kuanzia Machi 20 hadi Machi 31, ikiwa ni baada ya kuondoa ada ya mashauriano. Kusudi lao ni kuhakikisha wakazi wanadumisha usafi wa meno ipasavyo, kuwa na amani wakijua kuwa hawana shida yoyote ambayo inaweza kutokea au magonjwa yoyote. Kwa hivyo kuwasihi wakazi katika kaunti hiyo ya Kakamega na watu kutoka nje ya kaunti hiyo kujitokeza kwa idadi kubwa ili kufanyiwa ukaguzi wa meno bila kufanyia malipo.
My name is Dr. Hakina Lydia. I'm the director and lead dentist at the Kakamega Dental Suite. We are located at Mega Mall, second floor, next to SHA offices. On 20th of March every year, we celebrate World Oral Health Day globally. And this year at Kakamega Dental Suite, we chose to celebrate with the Kakamega residents by offering free dental checkup To all clients walking in from the 20th of March to the 31st of March. Consultation fee is waived, so you don't pay anything, and you get your teeth checked and you're advised on what is needed to be done to your teeth. This year's theme for the World Oral Health Day was a happy mouth, happy mind. This is to mean that with good oral hygiene, you will feel relaxed. With good teeth, you can be able to smile, that is aesthetics, and you can be able to feed without any pain. You can also be at peace, knowing that you don't have any complications that might arise from any of the oral diseases. Since we started the offer for free checkup, or rather free consultation for our clients, we've had a rise in the number of clients who just want to have their teeth and generally the mouth checked. And the numbers of clients who have come to our clinic for the free checkup has literally doubled from what we normally have without the free checkup. Normally our consultation fee is usually 500 shillings, but during this time we felt that we could celebrate with the rest of the world by waiving this fee, so that we could have you checked for free, and then depending on how your oral health status is, we advise accordingly. And in case any procedure is prescribed, then you will only be charged the fee for the procedure.
Daktari Lydia amesema kwamba hofu ya baadhi ya watu kutembelea sehemu hiyo imesababisha watu wengi kuishia kupoteza meno ambayo yangeweza kuokolewa kwa urahisi ikiwa wangeweza kutembelea daktari wa meno mapema. Kwa hivyo anawashauri watu wote kuzingatia suala hili.
Have actually led to most people ending up losing their teeth, teeth that could have easily been saved if they had visited the dentist earlier. But we advise all the people, if possible, to have a checkup. It's painless. During the checkup, there's no injection, there's no needle, there's no pain. Actually, we just have an examination of your mouth, and if necessary, we can show you clinical photos from which we take from our intraoral cameras. And if necessary, again, you might be required to take a radiograph or rather an X-ray, which can show if you have any underlying issues. All those during the checkup are complete.
Huduma zinazotolewa mahali hapo ni pamoja na mashauriano kamili ya meno, urejesho wa jino, upatanisho wa meno miongoni mwa huduma zingine.
Services we offer here include, as we have said, comprehensive dental consultation, and then we have tooth extractions for those which cannot be salvaged. We have tooth restorations, or rather commonly called fillings. Both the white and the silver fillings are available. We also do what is called root canal treatment for teeth that have pain or teeth that have cavities that have extended all the way to the nerves. We do root canal treatment. We also offer crowns for teeth that are badly broken down. After the root canal treatment, you have to put a crown so that the tooth can stay, to maintain the integrity of the tooth and so that it can stay a bit longer. And then we also do what is called full mouth scaling, or rather just cleaning of the teeth. This is routinely supposed to be done at least twice a year. We recommend that you do at least twice a year of the full mouth scaling. We also do teeth alignment using braces.
And replacement of lost teeth using both dentures and fixed bridges. The main challenge we face as Kakamega Dental Suite, I would say, or rather dentists in the whole country, is the cost of dental materials. Most of the dental materials are imported, and the prices have been going up.
Nikiripotia Kongowea TV kutoka mjini Kakamega, jina langu ni Claren Bint Ahura.